Kwa jina na naitwa Mabruki Benjamin William, ndiye mwalimu kiongozi wa shule hii ya Msongola Annex. Naishukuru taasisi ya Who is Hussein Organization ambayo kwa sehemu kubwa imetusaidia sana kutuwezesha sisi kama walimu au wadau wa elimu kufanya shughuli zetu kwenye utulivu mkubwa zaidi. Kwanza kabisa wametupatia kisima cha maji, kisima kirefu chenye mita 80 kwa urefu wake, na kwa sehemu kubwa kimesaidia sana upatikanaji wa maji hapa shuleni, kwa sababu siku za nyuma kadri ya mazingira tuliyokuwa nayo hapakuwa na maji kabisa, na vyoo vyetu ni vya mfumo wa maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kupata maji ya visima ambayo wakati mwingine hayapatikani kirahisi, na wakati mwingine hatuwezi kuyapata kwa wakati tunayoyahitaji, na wakati mwingine yalikuwa yanatupa hatari zaidi ya kupata magonjwa kwa sababu yalikuwa yanapatikana katika mazingira ambayo sio salama. Taulo za kike ambazo ni zinaweza zikatumika zaidi ya mara moja, nao ni msaada mkubwa, utasaidia pia watoto wa kike ambao walikuwa wanashindwa kufika shuleni katika zile siku za hedhi, wakaweza kuhudhuria shuleni vizuri zaidi kwa sababu ya vifaa na zile taulo ambazo tumepata msaada pia kutoka katika taasisi ya Who is Hussein.
Kwa jina naitwa Pendo George, natokea shule ya msingi ya Yangeyange. Nashukuru kwa Who is Hussein kuja kututembelea shuleni kwetu na kutupatia somo kwa ajili ya jinsi ya kutumia pedi na jinsi ya kutushauri jinsi ya kutumia pedi na kutupatia pedi zenyewe. Tunasema asante. Tunajua hatutaogopa tena kutumia pedi na hatutaogopa tutakapokuwa kwenye hedhi, hatutaogopa kuja shule. Ndio mwanzoni tulikuwa tunapata shida kwa maana tunaogopa kuja shule kwa kutumia kutokuwa na pedi, kwa maana tunaweza tukachafuka wakati wowote.
Msaada wa kisima ambao tunaupokea leo utawasaidia vijana wetu hawa kupata maji, na kama tunavyojua vijana hawa wanafunzi wanakuja asubuhi, wanaondoka mchana, zaidi ya nusu ya siku wanaitumia wakiwa shuleni. Na kama tunavyojua kwamba maji tunayahitaji kwa ajili ya matumizi ya mwili, afya ya mwili na kwa ajili ya usafi, ya kuwaelimisha watoto namna ya matumizi ya hedhi, dalili za hedhi. Mambo haya yote ni muhimu kwa watoto hawa ambao wanakuwa, tukizingatia kwamba watoto hawa sasa hivi sio kama zamani ilivyokuwa wanafundishwa kule nyumbani namna ya kujisafisha. Sasa hivi watoto wanakuwa hawana shangazi, hawana nani, mambo mengi yanategemewa wayapate shuleni. Lakini wakati mwingine walimu hawa wanashindwa kuwapatia mafunzo ya matumizi ya hizo taulo kwa sababu zinakuwa hazipo. Uwepo wake, kwa sababu nyinyi mtatupatia, utatuwezesha kuwafundisha watoto na kuzitumia watoto wakapata kuwa wasafi na wakabaki darasani kujifunza.
Jina naitwa Fatima Karmali, mimi ni msemaji mkuu wa Who is Hussein Dar es Salaam. Tumekuja hapa kufanya vitu vitatu. Kwanza, kuzindua hii kisima tuliyogharamia milioni 5,500,000. Ni kisima inaendeshwa na pump ya umeme kwa ajili ya shule ya Msongola. Ya pili ni kugawa pedi kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la 7 na kuwaelimisha kuhusu hedhi na jinsi ya kutumia pedi na kuweka safi. Ya tatu tumekuja kugawa sukari na maji, soda na biskuti kwa watoto. Hizi zimetolewa kutoka wanafunzi wa shule ya Al-Muntazir Dar es Salaam. Sisi tunafanya kazi na Dr. Jafar Darsi wa Ilala Afya Center, na yeye ndo alituambia kama kuna shule inahitaji kisima, na tulikuja kutembelea tukaona kweli wanahitaji kisima. Tukaongea na mwalimu mkuu akasema watoto wanawake wanapata tabu, wanahitaji pedi pia, na tulikuwa tumeweka plan zetu kwa watoto pedi. Sio hapa tu, tunataka tuanze, hii ni mradi mdogo, lakini aim yetu ni kufanya ni kugawa pedi bure shule zote Dar es Salaam, na tukiweza Tanzania, kwa kila mwanamke awe na pedi yake, awe na kuja shule, asikose shule kwa ajili ya hedhi.